Hello guys, how are you? How was your day? My name is Teacher Kidaha. I am a graphic designer as well as I'm a teacher by professional. Let us see about the present perfect tense. Our today's class is all about present perfect tense. Wakati uliopo mtimilifu ndo somo letu la leo. Naitwa Teacher Kidaha 0622 90 84 04. Let us go. Present perfect tense ni wakati uliopo mtimilifu. Wakati uliopo mtimilifu. Mara nyingi huwa tunaanza na pronoun au kiwakilishi au inaweza ikawa noun, nomino. Alafu kuna have and has, zinaweza zikawepo pia. Yeah. Tunaziita helping verbs, vitenzi visaidizi. Okay? Kwa lakini pia kunakuwa na verb, yani kitenzi chenyewe, kitenzi kikuu ambacho inakuwa katika hali ya wakati, mara nyingi inakuwa katika hali ya wakati uliopita, past form always. Kwa mfano I have done, kwamba nimemaliza, ni wakati uliopo mtimilifu, kwamba umeshamaliza, kama ni kula umeshakula. I have cooked, nimepika. She has done, amemaliza. She has changed, amebadilika. It has done, imemaliza au kitu fulani kimemalizika, si ndio? It has done. Labda pengine ulikuwa unarusha labda movie kwenye library kwamba imemaliza, kwamba tayari zimeshaingia movie zako zote, kwa hiyo it has done. Okay. It maana yake tuna imply kwamba ni kitu ambacho pengine ni sio binadamu. Okay, inaweza labda nikawa ni mnyama au ikawa labda ni kitu fulani ambacho ni non living thing au kitu ambacho kisicho hai. Okay, it has done. Kwa hiyo kama ulivyoona kwamba I have done, nimemaliza, ni wakati uliopo lakini ni mtimilifu. Okay. They have done, wamemaliza. Nimechukulia hiyo done kwa sababu ndo unaona kidogo watu wanaweza kaelewa kwa haraka zaidi. Nataka nirudie ile ile japo tuongezea maneno mengine machache. It has done, kwamba they have done, wamemaliza. Maana yake they, unajua they inaenda na have, I inaenda na have, you inaenda na have, we inaenda na have, lakini has inakuwa inaenda na it, she, he, jina la mahali au jina la kitu fulani au jina la mtu. Sasa ukiangalia hapa he has, she has, it has. Unaweza kusema he have, she have, it have, Juma have. No. Natumia has. I have not received, sijapokea. They have gone, wameenda. We have not received. Unajua inaweza ikawa katika hali ya negative form au hali ya kukanusha tendo fulani. Inakuwa vile vile unaongezea tu not. Okay? We have not received. Lakini pia mtu anaweza kusema we have received. Kwa unaweza kuuliza labda umepokea message yangu? Have you received my message? Sema no, I haven't, or I have not received your message. I have not. Lakini hapo kwa kuwa tu maana yake anaongelea we wengi. We have not received, labda ni kitu fulani. Okay? Challenge. Kuna challenge iko hapa. Let us see. Challenge. Mfano labda mtu anakuuliza have you received, umepokea? Sijajua ni kitu gani. Kama umepokea utasema yes, I have received. Kama hujapokea no, I haven't or I have not received. Maana kwamba hapana, sijapokea. I have not received. Kama umepokea ndio unasema yes, I have received. Maana wewe anakuuliza, mfano mimi labda nakuuliza kama umepokea kitu fulani. Another challenge is have you received your message? Umepokea message yako? Kama umepokea sasa yes, I have received my message. Sawa. Has he received your message? Unaona hapo kuna has kwa sababu kuna he hapo. That's why tunasema kuna he inaenda na has. Has he received your message? Kama Hakupokea, utasema no, he has not received my message. Okay. Have they received your message? Kwamba wamepokea message yako? No, they haven't, or they have not received my message. Oh yes, they have received my message, kwamba ndio wamepokea message yangu. Okay. Has Juma received your message? Kwamba Juma amepokea message yako? Kama amepokea, yes, Juma has received my message. Kama hapana, no, Juma hasn't or has not received my message. Has it done? Kwamba imemaliza. Kama ndio, yes, it has done. Kama no, it has not done or it hasn't done. Thank you guys. My name is Teacher Kidaha. Karibuni darasani kwetu. Thank you. And extra tunasema more examples. Mifano zaidi. Kwa mfano kama hapa I have done, nimemaliza. Kama haujamaliza sema I have not done. Mtu anaweza have you done? Mtu anakuuliza have you finished? Have you completed? Kama umemaliza? No, I have not done. This is just like in negative form. Okay, lakini pia kama labda pengine unauliza utasema have I done? Nimemaliza. Have I finished? Nimemaliza. Have I completed? Nimemaliza. So kuna namna fulani ambavyo nimeweka hapa ili mtu aweze kuelewa pande zote tatu kwamba kuna watu wengine wanakuwa wanashindwa namna ya kuuliza, wanajua namna ya kujibu lakini kuuliza hawawezi. Lakini pia kuna wengine wanakuwa wanashindwa namna ya kukanusha. Kwenye kukanusha unaongezea not tu hapo pote. Mtu anakuuliza labda have you done? Kama hujamaliza unaongezea not kwamba no, I haven't done or I have not done. You have done, you have not done. We have done. We have not done. Have you done? Mtu anakuuliza labda hivyo, okay? They have done, they haven't done, or they have not done. Have they done? Naona he has done, amemaliza. He has not done, hajamaliza. Has he done? Swali hilo kama labda pengine unauliza. Okay, na kuendelea. So thank you guys for your patience. I'm good, I'm great. I thank God for everything. So see you guys next time. Bye bye.